Pata kipimo kizuri kwenye kuelekea msimu, kwa sababu top 4 ya timu ambazo za wanawake ndio ambazo zinakushiriki hayo mashindano. Nafikiri pale ndio sehemu sahihi ya kuona kikosi chako umekisajili vipi, umejiandaaje kwa ajili ya msimu ambao uko mbele yako.
Nataka kusikia kutoka kwako, nyinyi mmejipangaje kama Young Princess, kwa sababu mmesajili asilimia 80 ya kikosi chako, wachezaji wengi ni wapya, lakini baadhi ya nyota ambao uko nao wametoka katika timu ya wapinzani. Hii haikutii pressure labda kuelekea katika mchezo wa kesho kuona kwamba una kikosi kipya, yani kwamba kama unatengeneza timu ukilinganisha na mpinzani wako ambaye tayari ana timu, maanake ametoka kushiriki katika michuano ya kimataifa, bahati mbaya hajafika mbali.
Kwanza mimi sitaki kuwapa pressure wachezaji wangu kuelekea mchezo wa kesho. Nachoamini mimi na nachotamani ni mawaambia wachezaji waende wakaenjoy mechi ya kesho, kwa sababu ni mechi kubwa kwao, ni mechi ambayo wao wanapaswa kuonyesha mashabiki wao ni kitu gani ambacho wanacho kwa ajili ya kutetea nembo za vilabu vyao ambavyo wanafanyia kazi. Siamini kama kuna mchezaji ambaye anaweza kaiogopa mechi ya dabi, kwa sababu ni mechi ambayo inabeba hisia ya watu wengi, ni mechi ambayo inawapa maisha pia wachezaji, kwa sababu ukiperform vizuri hizi timu za watu, timu za mashabiki wengi, unaweza ukawa unapata vitu vingi kupitia huo mchezo. Kwa hiyo naamini utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Naamini inaweza ikawa ni mechi ambayo itabeba hisia za watu wengi. Naamini itakuwa ni mechi bora kwa siku za karibuni, kwa maana Simba na Yanga, kwa sababu kwanza sehemu ambayo inafanyika kiwanjani pale, aina ya usajili ufanyika Simba na Yanga, tumechukuliana wachezaji hapa na pale. Kwa hiyo ni mechi ambayo inabeba hisia za watu wengi, hisia za wachezaji pia, kuona kila mtu anakwenda kuonyesha ni kitu gani ambacho mimi ninacho kama mwalimu atanipa nafasi. Hata ukiangalia mazoezini wachezaji wanaonekana kwamba wako tayari, wanataka kucheza hiyo mechi ili kwenda kuonyesha ubora wao hapo kesho. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ngumu nzuri, na tunawaheshimu wapinzani wetu. Tunaamini kwa vyovyote itakapokuwa, kama tutajipanga vizuri, tunaweza tukapata matokeo ya ushindi.
Kocha, ulikuwa Yanga Princess, baada ya hapo ukaenda Biashara United, mara baada ya hapo umerejea tena. Wakati upo Yanga Princess kwa ule msimu ule walikusumbua sana kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa hivi umejipanga vipi? Labda unawaona ama unahisi kwamba inaweza kwenda kuwa rahisi kwa upande wako, sababu pengine huenda umewastadi vyema.
Nafikiri hakuna timu ambayo inaweza kubaki na ubora wao labda kwa siku zote. Timu huwa inafanya vizuri, wakati mwingine performance inashuka, unaweza kutokea vitu vingi hapo vya katikati, lakini timu inaweza kawa imeshuka ubora wake au timu ambayo unacheza nazo zimeimarika katika viwango vyao. Kwa hiyo mimi naamini tunajenga timu ambayo ni imara. Inawezekana tusiione labda leo kesho, lakini inaweza kuwa timu bora. Maana nikasema tunaendelea kujenga timu, lakini pia tunaendelea kujiandaa na mchezo wa kesho. Tunaingia kwenye msimu unaokuja, msimu ujao. Hatuna muda mwingi wa kusema unajiandaa muda mrefu, kwa sababu siku zimeisha. Tuna mechi ngumu ambayo inapima ubora wa kikosi chako ambao ni ya kesho, kwa maana timu zote mbili. Kwa hiyo naamini kwa timu ambayo ninayo msimu huu, kwa mimi ninavyoiona, kwa wachezaji walivyokuwa na ari, wanaweza kwenda kuleta ushindani bila kujali atatokea matokeo ya aina gani. Kitu cha kwanza katika football ni kwenda kiwanjani kuenjoy mpira wenyewe, then habari ya matokeo ni jambo jingine. Kwa muonekano ukacheza vibaya ukapata matokeo, ukacheza vizuri ukafungwa. Kwa hiyo yote tunategemea kwa kesho. Kikubwa ni kuona performance ya wachezaji wataperform vipi kwenye mchezo wa kesho.
Edna Lema, kwenye soka la wanawake inawezekana wewe ndio ukawa kocha mwanamke ambaye umecheza dabi nyingi labda kuliko kocha yoyote. Kama nitakuwa nimekosea, pengine unaweza ukanisaisha. Lakini pia katika dabi zote ambazo umecheza, nadhani umeondoka na ushindi mara moja, lakini ukatoka sare mara moja. Pengine ni wakati sasa ukitazama kikosi chako kama ambavyo umezungumza, unaona unaweza kwenda kuuvunja huu mwiko.
Kwanza mimi nachotamani, kwa sababu wakati nipo Yanga Princess kabla sijaondoka, mechi ya mwisho na Simba nilishinda pale Taifa, na ule msimu ambao ulifuata ndio ambao msimu niliondoka Yanga. Kwa hiyo kama coach natamani kuona kile ambacho nilikuwa nakitamani na kukitengeneza wakati niko pale, maanake kuja kunipa matokeo ya kuvunja ule mfupa mgumu ambao ulikuwa unatusumbua. Kwa hiyo sitamani tena kurudi nyuma, natamani kwenda kuonyesha kwamba hatukupata yale matokeo kwa kubahatisha, kwa sababu mimi nilikuwa coach. Maanake kwenda kupoteza mchezo wa kesho, maanake nimerudi nyuma, sijapiga hatua. Siku zote tunaishi kwa kujifunza na kutamani kuwa bora zaidi. Kwa hiyo natamani kuendelea kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho ili kuonyesha kwamba Naweza kutengeneza timu ya ushindani ambayo inaweza kuleta challenge kwa timu kama Simba, kwa sababu tukiwa wazi, Simba ni timu ambayo imefanya vizuri kwa upande wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye ligi pia wana timu wao ambayo ina wazoefu wengi, wamekaa muda mrefu. Haimaanishi kwamba haiwezi kufungika, inaweza kufungika, lakini namna ambavyo utajipanga utapata matokeo. Nabaki kusema kwamba nawaheshimu Simba, lakini wasitegemee mchezo rahisi kesho.
Edna Lema, wewe ni kocha ambaye una kafu diploma A kama nitakuwa sijakosea. Kwa mtoto wa kike hiyo ni kitu kikubwa sana, ni kitu kigumu. Mimi nataka nifahamu ilikuwa rahisi kiasi gani kwako wewe kufika katika mafanikio hayo ya ukocha? Maanake kipindi cha nyuma tunaweza kusema soka la wanawake lilikuwa ni giza kabisa, inawezekana ligi palikuwa hakuna, maanake labda ni timu ni moja au ni mbili. Wewe uliwezaje? Pia changamoto gani ulipata labda kwa wazazi kukusapoti?
Mimi kilichonisaidia kwanza kufika mpaka kuipata hii license, wakati nacheza nilikuwa pia nasoma kozi za ukocha. Kwa hiyo mpaka nakuja kustaafu kucheza mpira tayari na leseni C, ambao wakati huo kuna preliminary, kuna advance, ndio unakuja leseni C, yani mtaala ulikuwa hujabadilika bado. Najua changamoto zilikuwa ni kubwa kwa sababu kwanza mpira wanawake ulikuwa ufahamiki sana, lakini kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa na vipaji vya kucheza mpira na tulikuwa kuna watu wengine ambao wanatuongoza kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu na tunafikia ndoto zetu. Kwa hiyo kikubwa kwenye football ni kuwasikiliza watu ambao wamekutangulia, na ndicho ambacho kimetusaidia, kwa sababu ukiangalia wakati mimi nacheza, ukianza kusema kwamba mmoja ya mtu ambaye pia alinisaidia wakati nacheza ni Charles Boniface Mkwasa, alikuwa ananishauri kwamba zinapotokea hizi kozi na wewe nenda ukasome. Kwa hiyo hata kuna baadhi ya kozi ambazo nimesoma kwenye 2006, 2007, yeye alikuwa mkufunzi wetu sisi, kwa akawa ananishauri kwamba zitakuja kusaidia huko baadaye, kwa sababu utaacha kucheza mpira, inawezekana kuelekea kwenye coaching, ukaendelea kubaki kwenye football. Kwa hiyo tulikuwa tunasikiliza watu ambao wametutangulia kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto zetu.
Mimi nataka nifahamu kidogo tu, utupe background ya hao vijana, manake wakati wewe upo tayari mchezaji, nafikiri kama hivyo umeanza kusomea coaching, vijana wengi ambao sasa hivi wanatamba kutokea Moro Kids Morogoro, wadogo zako ulikuwa unatizama wakina Kapombe, wakina Mbonde na wengine wengi, kwa namna ambavyo uliona kundi lile la vijana wengi ambao ulikuwa ukiwatizama kipindi kile, uliamini hao wanaweza kuwa wachezaji bora kabisa katika hili taifa?
Kwa sababu kwanza sisi tumecheza kwenye academy moja. Mimi wakati nacheza pale nimesha kuwa senior tofauti na wakati wanaanza. Kuna Moro Kids moja ilikuwa na akina Zuberi Dabi, akina Moroso, akina Kapombe hawa akina Kapombe na akina Mbonde kidogo wamekuja nyuma nyuma hapa, lakini kuna ofisi moja ambayo sikuwahi kuishuhudia mpaka leo unavyozungumza leo. Lakini ukiangalia vipaji vya akina Kapombe, akina Kichuya, akina Kesi, labda Dickson Job nani, ni wachezaji ambao kwa 100% usingeweza kukubali kwamba watafikia hapa ambapo wamefika, kwa sababu wanajua kuna watu ambao wana vipaji kuliko wao, lakini nafikiri juhudi ndio zimewafikisha hapa. Ukiangalia hata Dickson Job wakati anaanza na akina Kibwana hawakuwa bora kama ambavyo wako sasa hivi, lakini kwa sababu waliaminiwa wakajiaminisha na wakaweza kutoboa mpaka sasa hivi unawaona kwenye mpira wa Tanzania wanatamba. Yeah.
Ushauri wako nini sasa? Maanake umesema kuna vijana kweli ambao mwenyewe umewashuhudia walikuwa na vipaji lakini hawajafanikiwa kwenda mbali, ambavyo kama hawa ambao walikuwa wanaonekana kawaida, lakini tunaonekana sasa hivi ndio wamefika mbali na wamefanya vizuri sana. Ushauri wako sasa kwa vijana ambao wanakutazama, kwa sababu wewe kama kocha sasa, kwa jicho lako la kiufundi sasa hivi, maanake ulifanikiwa kuwaona kipindi kile, ukivuta picha sasa, walikuwa wanakosa nini? Inawezekana labda nidhamu au nini.
Mimi nafikiri kwanza ushauri wangu kwao ni kuwashauri kwamba nyakati za mpira huwa hazidumu. Inawezekana ukawa kuna kipindi ambacho unaweza ukawa bora afu ghafla ukapotea. Mfano yupo kwa wachezaji wengi. Kwa hiyo wao watumie nafasi hiyo ambao wanayo, ambao wanatumia kutengeneza maisha yao binafsi, wakiamini kwamba hizi ndio nyakati bora ambazo haziwezi kujirudia tena. Yaani wao wasirudi nyuma. Inawezekana wengine wanacheza Simba, Yanga, lakini hawezi kucheza kwenye hizo klabu milele. Wanatakiwa kujitengeneza wao kama wachezaji, kama vijana wadogo, kuona wanaondokaje hapo, kwa sababu unaweza ukawa leo ni star, baada ya miaka miwili, mwaka mmoja ukapotea ghafla, kwa sababu ni moment ambazo haziwezi kudumu kwenye mpira. Kwa hiyo kikubwa kingine ni kuwa na nidhamu, kujituma na kujiepusha kwenye vitu ambavyo vinaharibu vipaji vyao.
Unatajwa kama kocha Piskali, kocha mrembo kabisa Edna Lema, mwenyewe unakubali hiyo?
Sijui bwana, unajua wakati mwingine Nyinyi wanaume ndio mnajua ubora wa mwanamke uko wapi. Kwa mimi siwezi kukataa kwa sababu kila mtu ana mtizamo wake. Yaani macho ya mtu ndio yanaamua ule mtu unayemtizama ni wa aina gani. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kukwambia bwana Edna ni mzuri, afu kuna mtu mwingine yaani hataki hata kumuona huyo Edna mwenyewe.
Au yule kocha ndo anajua bwana huyu.
Kwa mimi naamini katika macho ya mtu ambaye ananitazama yeye. Ikaa kama ameniona labda mimi ni wa kawaida au kuna kitu ambacho ninacho au ni wa aina gani, hiyo sasa nimemwachia yeye, siwezi kukataa au kukubali.
Kesho ukipiga ile suti yako na makeup itakuwepo nini, wanja nini?
Hapana, mimi siwezi kupaka makeup wala wanja kwa sababu mimi napenda kuwa natural. Yaani sipendi kwenye macho ya watu naonekana kama mimi ni noti ya shilingi 10,000, kumbe mimi noti ya shilingi 1,000.